Kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you.
Whether unauza fine dining ama unauza dining tables,
Unauza simu ama unauza kwa simu,
unauza mahewa ama unauza maji,
unauza hardware ama una hardware.
Biz ni aina nyingi na needs ni tofauti.
unauza mboga ama unabeba mbogi.
M-Pesa Business Credit inakupatia choices za Fuliza Biashara na Tasi Till Loan. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your M-Pesa till. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa.
Hello friends, Dagoretti Corner Camp Center comprising SDA churches, Dagoretti Corner, Dagoretti Central and Lenana in partnership with St. Mary's Mission Hospital Langata, Kivuli Dental Clinic and Mtaani Radio 99.9 FM is excited to invite you to a free medical and dental camp from 10th to 11th August 2025 from 9 a.m. to 3 p.m. at Dagoretti Corner SDA Church grounds. Karibuni sana, get checked, get treated and take care of your health bila malipo.
Makambi, makambi, sherehe, makambi, sikukuu ya Bwana.
Na si hayo tu, tunakualika pia kwenye makambi yetu kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 16 mwezi huu wa Agosti, ambapo tutapata lishe ya kiroho. Tutajifunza kuhusu the good news about the great controversy, yani habari njema kuhusu vita kuu. Usikose, come with friends, family and neighbors.
Afya na roho zote ni muhimu.
Makambi, makambi, sherehe, makambi, sikukuu ya Bwana. Tunaitwa
Burudani, burudani ni moto, ni moto. Rumba. Mtaani Rumba
Je suis mannequin, tu es mannequin.
Ni moto.
Masi Radio.
Rumba. Moto. Rumba. Rumba ndani ya Mtaani Radio.
We, nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20K itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Ah, mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama award date Java. Kutuma do nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo.
Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen.
Mtaani Radio, baraka tele.
Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi.
Baraka tele.
Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina neema
Mtaani Radio, baraka tele.
Matendo yangu nitendayo, nitendayo yawe ya kupendezayo wewe.
Bwana unibadili, niache yote.
Baraka Tele. Kila Jumamosi saa 3 usiku hadi saa 6 usiku.
Hello, jina langu ni Peter na kupigia kutoka Safaricom.
Hello. Aha. Mhm.
Umetumiwa pesa kimakosa kwa line yako na tunahitaji ID na PIN yako turudishie pesa kwa mwenyewe.
Ati unasema Safaricom hawajaitisha mtu PIN?
Haya madam, unataka nifunge pesa yako?
Ati ufunge aje? Pesa yangu iko sawa, situmi PIN mimi.
Je, unapata simu ama SMS usizozijua? Ngoja, jiulize, ni ukweli ama ni con? Ripoti matapeli kwa kutuma nambari zao kwa 333. Safaricom for you.
Maisha poa ni digital. Tunukiwa imerudi na ni moto. Pata Neon Smart 2 kwa shilingi 2999 na tumia bundle mpya ya Tunukiwa Plus. Ukienda *544# option 0, tazama kama una ofa ya Tunukiwa Plus. Kama unayo, wewe una qualify kwenda kununua isimu kwa bei nafuu ya shilingi 2999 na bundle moto ya shilingi 20 inakupa data ya 150 MB na 20 credo. Pata simu kwa duka la Safaricom au dealer.
Alright, karibu sana msikilizaji wangu kwenye kipindi chetu cha leo, kipindi Jua Afya Yako, ambapo tunazungumzia mada nzuri tu, uzito mkubwa katika maendeleo ya kijamii, empowering youth with disability, yani kuwawezesha vijana wenye ulemavu. Katika jamii nyingi, vijana wenye ulemavu hukumbana na changamoto mbalimbali, kutoka kwa unyanyapaa, ukosefu wa fursa za elimu na ajira, hadi kutojumuishwa katika masuala ya kijamii na vilevile na maendeleo. Hii leo tunachambua namna ya kubadilisha taswira hii na vilevile kuwekeza katika vipawa, haki na uwezo wa vijana hawa kwa kuwapa nafasi, nyenzo na vilevile mazingira bora ya kustawi. Katika studio asubuhi ya leo tuko na wageni wawili ambao ni wageni mahiri. Tuko na Bi Jean Auko ambaye ni program officer anayehusika na disability inclusion na talent development kutoka Riziki Sources, alafu vilevile taasisi inayolenga vilevile kuunganisha watu wenye ulemavu na fursa mbalimbali za ajira na vilevile kimapato. Alafu vilevile tuko na Bi Caroline Mwangi ambaye ni mshauri wa kisheria kutoka Gifted Community Center GCC, ambapo ni shirika linalojikita katika vilevile kutetea haki, kusaidia sera jumuishi na vilevile kuendeleza jamii yenye usawa kwa watu wote. Leo tunazungumzia masuala kama vile nafasi ya vijana wenye ulemavu katika ajira, ushiriki wao katika sera za maendeleo na vilevile changamoto wanazopitia na vilevile suluhisho zenye maana katika jamii zetu ambavyo tunazungumza hapa. Lakini kabla tuende kwa sana, nishawatambulisha, lakini ningependa tu kwa nipe opening remarks zao kabla ya kuanza mazungumzo yetu hapo asubuhi ya leo. Tuanze na wewe Jane. Karibu sana katika studio zetu asubuhi ya leo.
Oh, asante sana. Nimefurahia kuja hapa.
Karibu sana.
Naitwa Jean, sio Jane.
Si Jane, ni Jean.
Jean.
Ah, ni Jean.
Jean, yes.
Karibu sana Jean.
Asante sana.
Natumai nda pronounce hiyo jina vizuri, Jean. Mimi niliona kama waliandika vibaya kidogo.
Jean. Hapana, ni Jean hivyo wenye waliandika.
Ni Jean. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Karibu sana ndio nani, Wanjiru.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru kuwa hapa siku ya leo.
Karibu.
Mm.
Na matarajio kwamba tutaweza kuwa na mazungumzo yenye ubunifu na yenye faida kwa watu wenye ulemavu hapa nchini, na pia maybe tutajipata tumeenea mpaka maeneo ya East Africa.
Asante.
Hatujui.
Asante sana. Jean, pengine kidogo tu tupatie taarifa kidogo kuhusiana na nitwaje na shirika lako ambalo unafanya nalo kazi kwa sasa.
Mm. Okay. Shirika letu linaitwa Riziki Source. Kazi yetu ni kusaidia walio na ulemavu kupata kazi, ajira tofauti, na pia kusaidia biashara zao, wanao biashara kubwa ama ndogo, ama wanaotaka kuanzisha biashara, tunawasaidia, tunawatrain na tunawapatia kitu tunaita seed funding ya kusaidia kuanzisha biashara ama
Ndio. Ndio. Seed ile ya mbegu ama?
sio mbegu, ka hiyo pesa tunaita seed money, seed funding ya kusaidia biashara tofauti, haijalishi unafanya nini.
Ndio. Seed fund. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakutrain, tunakusaidia tu ku establish your business yako ndo uweze ku move from one level to the next. Whichever level you are, ukijoin program yetu tunakusaidia kufanya hiyo kazi.
Lakini huyu mtu lazima akuwe ni mlemavu kwanza ama ni kila mtu
What hapana, only walio na ulemavu peke yake ndo Kusaidia na ajira na also kusupport biashara zao.
ndio anasaidika, ndio anaingia Hapo. Asante sana Jean Auko, Program Officer, Disability Inclusion, Talent Development, Riziki Sources. Asante sana kwa utangulizi huo. Caroline Mwangi, Gifted Community Center, GCC, Legal Officer, inajihusisha na nini?
Gifted Community Center ni community ambayo inaongozwa na vijana. I have to nianze na hiyo.
Ndio.
Inaongozwa na vijana kuweza ku empower vijana na wanawake walio na ulemavu.
Ndio.
So tumekuwa tukiwork na vijana na wanawake walio na ulemavu pale Kibra ku ensure that wanapata health programming nzuri.
Ndio.
Tunajua kuna mambo ya GBV, SRHR, hiyo ni mambo ya kuhusiana na afya yetu ya kimwili kulingana na sijui venye nitaiweka, but ni sexual reproductive health rights, yeah.
Sexual reproductive health. Yes.
So tumekuwa tukiweza kuadvocate for their human rights in health programming, in inclusiveness, kuna sustainable livelihoods. Tuko na project kama ya urban farming.
Ndio.
Tunafunza watu venye wanaweza kujikimu wakifanya urban farming, hata kama ni place yenye si kubwa, unaweza tumia gunia, unaweza tumia plastics kufanya farming yako. Na pia tuko na projects zingine kama leadership and governance. Tuna mentor watu waweze kuchukua viti za uongozi.
Uongozi. Ndio.
Tuko na wale ambayo tunaweza kuambia wamehitimu na wakapata hizo viti kabisa,
Wamepita ndani. Na kuna wale ambao wako tayari pia kuchukua.
wako tayari. Naweza kuambia ni wengi, ni wengi.
Kwa hivyo inaonekana ni wengi. Asante.
Yeah.
Tukiona watu wanapewa nafasi na wanachukua nafasi pia inakuwa ni hatua nzuri tena zaidi. Jean, ni hatua gani ambazo Riziki Sources inachukua kuhakikisha kwamba vijana wenye ulemavu wanajumuishwa kikamilifu kwenye soko la ajira?
Kuanzisha tunafanya hiyo training yenye nakwambia, tunawa train na ni kama preparation, how to prepare to do your interviews, how to prepare CV yako, how to kubrand yourself, online, kujijenga, ndio ukienda huko nje naweza jipresent in a way that kama wewe ni employer unaweza nichukua na unipatie kazi fulani.
Ndio. Kujijenga. Ndio.
Na on top of that tunahata train our employers. Tunaenda kwa organization, kama tunakuja hapa MTAANI Radio tunasema, do you have accessible spaces? Hapa ni mtu mwenye ako na ulemavu anaweza kuja kufanya kazi.
Ndio.
Na nini mnahitaji kufanya ndio muweze ku create space yenye wanaweza kuja kufanya kazi. Whether ni policies zenyu, maybe ni space yenyu venye imetengenezwa, how do you adjust it so that mtu ako na ulemavu anakuja. Tuna discuss hata policies za leave na vitu kama hizo, how do you adjust them? Because in order for you to kukuwe na inclusion, lazima mu make changes kwa system venye inakaa. So not only do we train the wenye walemavu, tuna train employers na wanabiashara kutoka kila pahali, because tunaelewa hizo ajira zinatoka kutoka kwao, lakini in order for them kupatiana hizo kazi lazima wajue tutafanya nini, because wengi wao unapata hawajawahi kufanya kazi na watu wako na ulemavu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Inakuwa ni vigumu kwao.
Inakuwa gumu. So hiyo ndio kazi yetu ya kufanya basically.
Inakuwa unasaidia kwa empower nao waweze kujua in case nimepata mlemavu ambaye amequalify, nitakuwa na muengage aje.
Yeah. Yeah, and atakuwa akifanya kazi aje.
Ndio.
Kama ni mtu ako deaf, tutakuwa tukifanya kazi aje. Ni nini nahitaji kufanya kwa ofisi yangu ndo aweze kufanya kazi bila nini hii shida yote ama barriers zozote zinamkujia kwa kazi yake.
Ndio. Asante sana. Tunapozungumza kuhusiana na empowerment, hii inamaanisha nini kwenu? Wacha tuanze na Caroline. Tunapozungumza empowerment, what does it mean to young persons? Especially those young persons with disability. Tunapozungumza kuhusiana na empowerment, inamaanisha nini kwa vijana hawa ambao wako na ulemavu?
Empowerment naweza sema kwa vijana ni kwanza ni kuwapatia hiyo fursa. Mtu akiwa na hiyo fursa ya kuwa anaweza sikizwa, inampatia ile motivation ya kuwa naweza ongea nisikike, naweza pata ile dream na ni achieve. Juu ukiangalia watu wengi huku nje, community imewapea limitation. Unapata kwamba mtu anakuambia, wewe uko na ulemavu, maybe ufanye vocational training.
Ndio.
Of which sisi hatuna any difference na wewe. Ni kwamba mimi nilijipata katika hali ambayo maybe sikutarajia.
Na hainipatii upungufu wowote na kitu yenye wewe pia unaweza fanya.
Ndio.
So ni kuwapatia hiyo fursa na kuwapatia ile environment ya kuweza ku speak out whatever they want, to voice out themselves.
Ndio. Mhm.
Na pia kuweza kuwa enable wa pursue their dreams. Mtu kama anataka kuwa daktari ni sawa. Tuko na mawakili walio na ulemavu. Kuna mmoja anaitwa Judge of the High Court, anaitwa Laibuta.
Ndio. Mm.
Tuko na mawakili wengi na I'm sure tuko na, naweza kuambia kuna mwenye najua student anasomea medicine. So haimaanishi ati uko limited kwenda kufanya vibarua huko chini ama ufanye nini ama uende uwe fundi juu most wamezoea, ama ufanye education.
Ndio.
Unajua watu wamezoea ati kama uko na ulemavu utafanya education with special needs.
Ndio.
Lakini si hivyo. Kama uko na dream, pursue it.
Kama uko na dream, pursue it.
Pursue it and voice out.
Ndio.
You have the freedom to voice out and to be included.
Mhm. Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Msikilizaji wangu, karibu katika mazungumzo haya, unaweza kushiriki nasi. Nataka nikuulize swali. Je, unadhani jamii yetu inawapa vijana wenye ulemavu nafasi sawa ya kujieleza, kushiriki na kufaulu kama wengine? Je, unadhani jamii yetu inawapa vijana wenye ulemavu nafasi sawa ya kujieleza, kushiriki na kufaulu kama wengine? Kwa nini au kwa nini sio? Ningependa kusikia hisia zako kupitia 0710606763 laini yangu ya SMS. Je, unadhani jamii yetu inawapa vijana wenye ulemavu nafasi sawa ya kujieleza, kushiriki na kufaulu kama wengine? Kwa nini au kwa nini sio? Ndugu mpenzi wangu, ningependa sana sana kuweza kusikia hisia zako kupitia 0710606799. Kumbuka hii ni kipindi cha Jua Afya Yako, kipindi cha sauti ya ujumuishaji, maanake tutajumuisha kila mmoja. Nitasalia kwako Caroline tena kwa muda kidogo. Kama mshauri wa masuala ya kisheria, unaweza kueleza hali halisi ya utekelezaji wa sera za ulemavu humu nchini? Je, sheria hizi zinawasaidia vijana hawa kwa kiwango gani?
Naweza sema kwamba tuko na sheria bunifu kwanza. Hizi sheria in every way zinaweza tusaidia. Na pongezi sana kwa rais wetu na pia kwa our senator Crystal Asige kwamba aliweza ku push for that mswada wa the bill yenye ikakuwa law.
Ndio. Mm.
Now we have the Persons with Disability Act 2025.
Ndio.
Na tumeweza kuwa tukitumia ya 203, of which yani miaka 22 zilizopita.
Zilizopita. Ndio.
Na tumekuwa tukitumia the same law. So hii mpya imeweza kuwa na vitu mpya na imeweza kuleta pia community na pia the both county na national government pamoja ili kuweza kuimarisha na kuensure pia watu walio na ulemavu wameweza kupata.
Mm.
Na pia naweza sema kama Kenya tumeweza kuratify some of the international laws ambazo zimekuwa zikituguide pia na kuensure hakuna discrimination inafanyika.
Ndio.
Na kuensure that pia wao, unajua pia mi nikiweza kusimama pale niseme mi si tofauti na wewe, naweza kuambia na pia UN imeratibisha kwamba mi pia sifai kufanyiwa unavyotaka kunifanyia.
Mm.
Inakupatia ile power ya kuonyesha watu mimi si tofauti.
Ndio.
Lakini tunazo ambazo bado kuimplement kiasi imekuwa tashwishi.
Mm. Shida ni nini? Mbona tusi-implement?
Naweza sema kwamba huku nje si kila mtu ako na the awareness of what disability is.
Yes.
So inabidi tuanze kwa familia, kwa community before tuanze kusema implementation ni kwa national government ama county.
Mm.
Lakini naweza kuambia unaweza nipata nikitembea pale chini upate mtu akiniita albino.
Ndio.
Hiyo ni jina halisi kweli inafaa kutumiwa kwangu? Hapana. Unapata huu mtu anaambia mtu usimguze yeye, ukimguza utakuwa kama yeye.
Mhm. Ndio.
Unapata pia kwa jamii si kila mtu anafahamu kwamba disability ni nini, ako na ulemavu wa aina gani, na pia hawajui venye wanafaa kukuhandle, of which Kwa hizo sheria ziko hapo venye unafaa kufanyiwa, kama ni kwa employment hizi kunafaa kuwa na 5%, kunafaa kuwa kama ni hapa kunafaa kuwa na ramp yenye mtu kama ako na wheelchair anaweza access.
Ndio. Mhm. Ndio.
Unapata most of the buildings hakuna. Unapata kama inabidi akuja achukuliwe pale chini, watu wanne watafutwe wenye mili kubwa wakuja wambebe kutoka chini.
Ndio, si vizuri sana.
Unampata unamdhalilisha kwa sababu anashangaa ni nini nimefanya that naitiwa watu wanibebe kama mzigo. Unaelewa?
Ndio.
So kuimplement imekuwa ngumu because inaanza kwa community. Community yenyewe kuna wenye hawako tayari
Kuna wenye wako tayari kuweza kuimplement hayo matakwa.
kuimplement. Yeah.
Asante sana. Jean, unadhani kwamba challenges kubwa zaidi ambazo zinawakumba vijana ambao wako na ulemavu ama zinawaface katika maisha ya leo hasa katika elimu na employment ni gani?
Naweza sema hiyo moja yenye amesema ya spaces zetu hazijajengwa kukua watu tunatumia ni accessible, hatuwezi pita. The buildings venye zimejengwa hazi accommodate watu wako na ulemavu, whether kama uko na wheelchair ama pia uko na different kind of disability, haziwa accommodate. On top of that, na hizo ni mashule zetu, unaona shule haziko inaccessible, unaona hata learning materials, vitu tunazotumia kwa kusoma haziko accessible. Walimu pia, as much as tunasoma special education, watu wengi hawana hata hizo tools za kuwasaidia na wako kidogo, wanahitaji usaidizi because kwa shule unapata students ni wengi wako na disabilities tofauti, wengine ni learning problems, so unahitaji specialized support ndio student aweze kuhitimu na aweze kupita na kucompete na students wengine kwa community.
Ndio.
Na on top of that, hizo shida ukitoka shule wamalize shule, hizo shida sasa tutazipata kwa workspace, because kwa market wataka watu wamesoma, watu wanajielewa, wanaweza jiexpress, but sasa mimi nikikuwa shule sikupata hizo opportunities zote. So unakuja kwa place yenye kila mtu amesoma, anajielewa, kuna environment naweza pita, but mimi nabaki huko nyuma nyumbani because sina hizo vitu zote. So kuna hizo challenges za inaccessible workspaces, learning materials haziko adaptive for watu wako na ulemavu, na hiyo shida bado najipata hapa kwa workspaces zetu.
Ndio.
Hakuna ramp, hakuna place hata hakujamakiwa vizuri venye naweza pita. Hata wa digital workspaces haziko accessible. Hata hiyo job yenye umeweka siwezi apply because first hujaweka in a way yenye naweza soma.
So,
Alafu maybe kuna hizo hata already misconceptions, kuna discrimination within, ameongea juu ya community zetu, hatuelewi ulemavu ni nini, hatuelewi, siwezi pata nimguze alafu pia mimi niko hivyo, si ndio?
Ndio.
Hatuelewi hiyo kitu, wana assume hizo ni myths, si ndio?
Kuna hizo sasa ni myth, dhana potofu. Ndio.
Hatuelewi hivyo. So na ni sisi ndio bado tutakuja kwa workspace, sisi ndio wafanyi biashara, tuna haya watu.
Ndio.
So nikimuona nitakumbuka kuna hiyo nini naweza mshika, alafu sasa atakuja kwa ofisi yangu ashikishe kila mtu. So unaona hizo myths zinakuja kwa workspaces. So our work is to sensitize people, wanasema watu wakuwa wakijua ulemavu si ugonjwa ati watu wanashika, na mtu mwenye ako na ulemavu anaweza fanya kazi kama kila mtu mwingine. But what we need kufanya ni spaces zetu shule na workspaces zinahitaji kukuwa accessible. Learning materials zinahitaji kutengenezwa so that kila mtu apate opportunities. Walimu wetu wanahitaji kuelewa how do I handle a student with different kind of learning disabilities in order, because low education means low rates of employment leading to a cycle of poverty. So tunazunguka tu the same cycle. Yes.
Asante sana.
Yes.
Bado nisalie kwako. Unapozungumzia kuhusiana na talent development kwa vijana wenye ulemavu, unamaanisha nini haswa? Na je, ni vipawa gani huwa mnaviona vikiwa vimefichwa?
Hata vipawa za kuongea, basic things za kuji express. Unapata so wenye tuna work nao ni employability. Wenye wako ready for employment. So unapata nimetoka shule, sijui niende wapi nifanye nini, na nahitaji kuunderstand nini iko kwa market. Fine, nimesoma education, ni nini market inahitaji at this specific time. So tunakuja pamoja, tunakutrain, unaanza kufikiria zile opportunities ziko available. Na inasemekana just because nilisoma education haimaanishi mpaka nikuwe mwalimu. There are many, watu wanafanya programs kama mimi nimesomea, mimi ni wakili lakini nafanya kitu completely Tofauti.
Ndio.
So you ku understand that naweza jidevelop na brand na ile kipawa niko nayo, napenda kuongea, nataka watu wajue about walemavu, nataka wajue watu wanaweza fanya kazi. So tutawasaidia kudevelop hizo skills zenye already wako nazo, ndio wako able kujikimu kimaisha, ya kufanya vitu, kubuild future yenye ina make sense.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Nataka tuchukue break fupi, lakini kabla tuchukue break fupi, acha nikuje kwako Caroline Mwangi uweze kutuambia Gifted Community Center hufanya kazi gani haswa mahususi katika kutetea haki za vijana wenye ulemavu?
Kwanza kabisa tumekuwa tuki join hands with the national government na pia with the Nairobi County government, na tumekuwa tukiingia kwa hizi forums. Naweza kuambia tulikuwa part ya drafting ya the new act, na pia tumekuwa tukiwork na students towards enabling them waweze kuwa na hiyo fursa pia ya kuingia katika uongozi.
Wanafunzi wa gani sasa, students wa gani?
Nataka kukueleza ni hao wa chuo kikuu na colleges, kwa sababu unajua kabla ukuje kwa uongozi wa nchi lazima unurture na seed.
Ndio. Ndio. Ndio.
So tunaanza kwa universities and colleges, tunawaonyesha venye wanaweza kuwa good leaders and being a good citizen through programs different. Na pia kwa the community naweza kuambia tumekuwa tukifanya projects, na hizi projects zimeweza kupeleka some of our participants in a national level, whereby pia wao wanaketi, si ati ni sisi pekee GCC tutaenda kuketi kwa hizo forums.
Ndio.
We are nurturing these participants, na pia hao wenye wako kwa the community waweze kuenda kwa hizo forums wapatiane experiences zao, kwa sababu mimi nikienda kama representative wao naweza kosa kujua ni nini kimemtendekea kuwa pale Kibra, but yeye mwenyewe akienda ingia kwa hiyo forum atasema kenye yeye anapitia, haitakuwa ati ni second hand information, ni ile first hand yenye yeye mwenyewe anawaambia kwa nafsi ya kwanza, ni ile anawaambia mimi mwenyewe niliweza kuanguka pale karibu na bridge kwa sababu njia yenyewe haikuwa pana na niko na wheelchair yangu.
Ndio. Atakuwa anazungumza kwa nafsi ya kwanza. Ndio.
Unaona, nikiweza mtu kama huyo angeweza kutoa maoni yake kwa forum, wanaona yenyewe kama ni county government wanaona yenyewe tunafaa kurekebisha mahali fulani, ama tunafaa kufanya hivi ili aweze kupata nafasi ya kupita the next time anapitia hapo.
Ndio.
So ni about nurturing both young people wenye wako shule na wenye pia wako kwa community, juu tunaelewa amesema education. So unaangalia unaona kwamba si kila mtu ataweza kufika kwa hizi high institutions, vitu zimebadilika. So inabidi pia wale wenye hawakuweza kufika kwa hizo institution tuwaende huko mashinani, unaelewa? Kwa sababu tunaamini pia watu wenye wako mashinani si ati wamekosa, maybe ni pesa alikosa za kumpeleka university ama college.
Ndio.
Huyu mtu akaamua acha niingie kwa kibarua, si ati yeye ni any lesser than mtu wenye ako university, ni kwamba hakuwa na hiyo chance. So pia tunaamua wacha tufike pia mashinani, pia tuwaende huko, because wengi wao bado wanajificha, sitakudanganya. Wanajificha, na kama GCC tumeamua lazima tuwaeke kwa limelight, watu wajue watu bado wako na waache kujificha.
Ndio.
Unajua mimi nikikuja hapo nikuambie fanya hivi na hivi na hivi, nikuonyeshe ndio hii njia unaweza fuata ufanye hivi, akiweza kufaulu kwa maybe alikuwa anataka kuwa maybe kiongozi wa hiyo area. Unajua haianzangi ati lazima nikuwe MP huko juu, hapana.
Lazima uanze hapo chini.
Lazima uanze hapa chini
Hapo kwa kijiji kidogo, watu waone mchango wako.
kabisa.
Tuchukue break fupi kidogo, tukirejea Jim tutaweza kutusaidia kuweza kuona ushare na sisi example ya kijana ambaye yuko na ulemavu ambaye ameovercome hizi barrier na sasa hizi ni successful. Kama kunayo utaweza kutupa mfano wa kijana huyo. Lakini meanwhile, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, kumbuka nimekuuliza swali ambalo tungependa kuweza kuhusishana mimi na wewe katika mazungumzo haya, na swali langu ni je, unadhani jamii yetu inawapa vijana wenye ulemavu nafasi sawa kwa ya kujieleza, kushiriki na vile vile kufaulu kama wengine? Kwa nini au kwa nini sio? Je, unadhani jamii yetu inawapa vijana wenye ulemavu nafasi sawa ya kujieleza, kushiriki na kufaulu kama watu wengine? Kwa nini au kwa nini sio? Zungumza nami kupitia laini yangu ya SMS ambayo ni 0710606763.
We, nakumbuka time I was so broke, alafu Nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20K itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Ah, mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama award date Java. Kutuma do nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo.
Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen.
Whether unauza kuku ama unauza luku,
Unauza mboga ama unabeba mbogi,
unauza dresses ama wewe ni hairdresser,
unauza mahewa ama unauza mali, Unauza simu
Biz ni aina nyingi na needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your pochi, the more you grow. M-Pesa.
Hello friends, Dagoretti Corner Camp Center comprising SDA churches, Dagoretti Corner, Dagoretti Central and Lenana in partnership with St. Mary's Mission Hospital Langata, Kivuli Dental Clinic and MTAANI Radio 99.9 FM is excited to invite you to a free medical and dental camp from 10th to 11th August 2025 from 9 a.m. to 3 p.m. at Dagoretti Corner SDA Church grounds. Karibuni sana, get checked, get treated and take care of your health bila malipo.
Makambi, makambi, sherehe, makambi, sikukuu ya Bwana.
Na si hayo tu, tunakualika pia kwenye makambi yetu kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 16 mwezi huu wa Agosti, ambapo tutapata lishe ya kiroho. Tutajifunza kuhusu the good news about the great controversy, yani habari njema kuhusu vita kuu. Usikose, come with friends, family and neighbors.
Afya na roho zote ni muhimu.
Makambi, makambi, sherehe, makambi, sikukuu ya Bwana. Tunaitwa na Mungu.
Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you.
The hottest breakfast show, Amka na Mtaa.
Juu alisoma sana huko kwao, akarogwa, akili ikaruka. How now?
Kwani unaishi wapi mzee mzima?
Naishi hapa hapa.
Tembea Kenya.
Sirende.
Uko sure kuna watu wamefanya mawazimu huko?
Ah, sijaona.
Mzee mzima na kijana mrefu zaidi duniani.
Watu wakimbia usiku hawana shida. Sometimes mnaenda kuchukua mtu anafanya mazoezi yake usiku. Pengine mtu ameamka mapema anafanya mazoezi yake. Mchana hana time.
Yes.
So mtu anafanya
Kamadi ya Mata na Boniface Onsongo.
Vitabu vitakatifu vinasema, na I think ni pale katika Zaburi, sijui ni Zaburi 23, ya kwamba Mungu atakuandalia kikombe mbele ya watesi wako.
Kabisa.
Sasa usipokuwa na adui, unataka Mungu akuandalie kikombe mbele ya watesi wa gani?
Kila siku ya wiki hapa MTAANI Radio.
Alright, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, kumbuka tunazungumza kuhusiana na Empowering Youth with Disability hapa ndani ya studio zetu. Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, niko na wageni wawili. Tuko na Jean Auko ambaye ni program officer anayehusika na disability inclusion na talent development kutoka Riziki Sources, taasisi inayolenga kuwaunganisha watu wenye ulemavu na fursa mbalimbali za ajira na vilevile kipato. Na tuko na vilevile na Bi Caroline Mwangi ambaye ni mshauri wa kisheria kutoka Gifted Community Center GCC, ambalo ni shirika linalojikita Katika kutetea haki, kusaidia sera jumuishi na vile vile kuendeleza jamii yenye usawa kwa watu wote. Na asubuhi ya leo tunazungumza kama nilivyosema hapo awali kuhusiana na empowering youth with disability, yani kuwezesha vijana wenye ulemavu katika jamii nyingi. Vijana wenye ulemavu kama tulivyosema wanakumbana na changamoto mbalimbali, na tayari tushazungumzia changamoto hizo na vile vile tumeweza kuzielewa. Kumbuka kwako nimekuuliza swali, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, je, unadhani jamii yetu inawapa vijana wenye ulemavu nafasi sawa ya kujieleza, kushiriki au hata kufaulu kama vijana wengine? Kwa nini inawapa na kwa nini haiwapi? Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, nashiriki nasi kupitia 0710606799. Asante sana kuweza kutegea 99.9. Wacha nirejee kwako Caroline. Gifted Community Center. Unadhani kuna mpengo gani kati ya sera zilizopo kwa sasa na maisha halisi ya vijana wenye ulemavu?
Naweza sema kuna hiyo gap kwamba ukijaribu most of them wamejaribu kukuja kwetu kutuambia tunapitia hii na hii, lakini una count kuenda kwa county government, unapata wanakuambia hii haiko under department yetu, enda kwa department fulani.
Ndio.
Unapata kwa sasa, unapata pia county imejigawanya departments. Unapata maybe mambo yetu ilikuwa under social protection, unaambiwa lakini kenye mmeleta, shida yenye mmeleta haiko kwa social protection, tuko na department ingine inaitwa gender.
Iko wapi sasa?
Kama ni kuhusu saa nilikwambia tunafanya pia vitu zinahusiana na sexual reproductive health na pia GBV.
Ndio. Ndio.
Unapata hiyo iko hapo, lakini pia unaambiwa sahii tumeweza kugawanyisha hiyo department, kuna ingine. So unaona hiyo kufuatilia, kujaribu kufuatilia imekuwa changamoto.
Ndio.
Na si kwamba ati hizi department haziko, ziko, lakini hiyo kufuatilia ndio shida. Unapata maybe ulikuwa unataka usaidiwe, hii kitu ni urgent, unapata imekuchukua muda wa wiki 2, na maybe hii kitu ilikuwa ina affect mtu kwa hiyo period ya maybe angesaidika na one day hiyo kitu ingeweza kusuluhishwa haraka.
Ndio.
So unapata kuna that gap.
Ndio.
Yeah.
Kuna hiyo gap kubwa sana, kuna hiyo pengo kubwa sana ambayo inajitokeza hapo.
Kubwa, yeah. Yeah.
Asante sana Jean. Familia na community zina role gani katika kuensure zina empower young people with disability?
Familia ndio step ya kwanza ya kuprovide supportive environment, because hapo kwa familia wakikusupport, una build confidence yako, unaanza kujiamini, unapata even access to education. Unajua kenye inasaidia hapo kukuwa na confidence na kukutrain kukuwa very independent. So familia yako inakuencourage sana that unaweza kutoka huko nje, because already niko na confidence ndani yangu, naweza toka huko nje, naweza jifanyia vitu, naweza fanya kazi. Familia pia ni the first step ya kukusaidia kukuconnect na even healthcare car services, because some of the challenges zenye wako nazo ni za healthcare, but ukikuwa na supportive family ndio the first stage for a person with disability ku build confidence na kunini, ina encourage a lot of independence as an individual.
Ndio. Ndio.
So familia is the first step. So familia sometimes ikienda vibaya, unapata ni mtu mwenye sasa anaogopa kusimama kivyake, hayuko independent, anazoea kusaidiwa saidiwa na watu. But familia ikikuwa strong na wanakusaidia na wanakuonyesha upendo, unakuwa able kukuwa very independent, unakuwa very confident that hizi dreams zenye niko nazo ndani yangu naweza ziachieve na hakuna kitu itanizuia. Familia is the first step. Yes. Yeah.
Family is the first step. What about the community?
The community now it also plays a huge role, because sasa kama community zetu haziko inclusive, watu hawaelewi ulemavu ni nini, wanatenga watu wako na ulemavu. But community zetu zikikuwa inclusive, watu wakielewa na wakubali watu wako na ulemavu, hata kwa shule vitu zitakuwa rahisi sana, because hata hizo community zetu tutapata access to services kama healthcare ziko kwa community, si ndio? Even if our churches zikikuwa very inclusive, everyone I can there's a thrive kwa community yangu because wananikubali. Kwa sasa community zetu unapata hawakubali watu wako na ulemavu. So na familia inaweza nikubali, but nikitoka nje napata kuna Hizo social barriers.
Hostiles.
Kuna una discourage watu, kuna attitude, wanasema hivi juu yako. Hata sometimes unapata kuna familia zimetengwa. Kama kuna familia yenye mtu ako na mental illness, unapata kwanza wanakuita huo familia wako na mtu ako mwendawazimu.
Ndio.
Unaona? Sasa hiyo already nimetengwa na familia. But familia, community yetu ikielewa ulemavu ni nini, that tunaweza saidia, that kuna vitu mingi tunaweza fanya in order for me nikuwe able kukuwa independent, ina ensure that na thrive. Hata hiyo cycle ya poverty yenye tunapata a lot kwa watu wako na ulemavu inakatika, because not only am I accepted in my family, but in my community kuna acceptance, and that's what we require.
Kwa mtazamo wako unadhani kwamba vijana wenye ulemavu wanahitaji msaada zaidi ama fursa sawa ili waonyeshe uwezo wao?
Yes, wanahitaji usaidizi zaidi because vijana tumepata they are the highest percentage in our community. And unapata kwa walemavu inasemekana statistics 67% hawana kazi. Na ni vijana 67 wenye wako na ulemavu.
67%.
So with those numbers, so with those, because 2.2% of our population ni watu wako na ulemavu, 2.2%, that's a huge number, si ndio?
That means 6 out of 10 or 8 or around 7 out of 10. Ndio.
So inamaanisha there's a lot of things that we need to do for vijana in order to empower vijana wako na ulemavu, kuempower them wapate kazi, wa build biashara zao, wasome, wapate hizi opportunities zote tuko nazo, zisikuwe tu a small percentage and group of people.
Ndio.
Yeah. And that comes from you, an inclusive community yenye inaelewa. Yeah.
Nilikuwa nimesema tukirejea utatupatia mafanikio ya kijana ambayo mmeshiriki naye, simulizi ya mafanikio ya kijana huyu aliyeweza kupitia Riziki Sources mpaka akaweza kufanikiwa.
Tuko na cases mingi, but yenye naweza share ni anaitwa kampuni yake inaitwa Sign for Lens.
Signs for Lens.
Sign Lens.
Yes.
So it's an inclusive studio na ina target the deaf and hard of hearing community. So anataka kutengeneza studio ya communication barriers zinatolewa. So kuna captioning, kuna sign language, even the graphics zikuwe very inclusive, because anasema right now communication when it comes to watu wako deaf na hard of hearing hawapati hizo opportunity, hawapati ku engage in communication and in online kama watu wengine. So he's creating an inclusive studio. So tumework na yeye since akuje kwa our soft skill training, yeye akadecide what I want to do is to develop my own business. Na huyo ndo sasa tunapatia funding na tuna work na yeye. Mwingine naweza share ni a student mwenye tulimeet KU. Pia yeye alijoin one of our programs, alikuwa na struggle sana akikuwa shule, especially na mambo ya fees, na ako tu peke yake Nairobi, ametoka kwa village venye unatumwa shule unaenda kaunti ingine, unaenda kaunti, enda ukajipange ukienda huko shule.
Wewe ngangana na shule huko ndio. Ndio.
So ali struggle a lot, anaishi kwa huyu, anaishi kwa huyu. And sasa shule si nimemaliza, sasa ndarudi kwa village. But sasa due to our intervention akakuja interview kadhaa, because hata hii market ni very competitive, inahitaji ukuwe very patient na utajisukuma, usi give up, unaendelea. So kwa kujisukuma kwake akaenda interview, na sasa ameanza kazi, anafanya contract, amepatiwa at least contract ya miaka 2. So unajua within those 2 years kwa a major organization ina build skills zako to a level and hata ikiisha ataenda kwingine. So those are just two wenye wale watu wote wenye tuna continue kusaidia. So for us we work, tuna walk the journey with you. Ukijoin from our program hatukuachi tu ati tulikutrain, okay, kwa heri. Tunatembea na wewe alafu tuna check in, how are you doing? Vitu zinaendeleaje penye unafanya kazi? Kama ni kwa biashara, tunaweza saidia wapi? Tunaweza connect na Caroline anafanya hii program. So hiyo kwa hiyo space at least tunajuana, tunaweza connect na Caroline asaidie kwa hii level, because hapa sisi ndo tunafika. Yes.
Ili aweze kusaidika. Tumezungumza sana kuhusiana na shule na vile vile na workplace. Tunaweza tukazifanya aje hizi sehemu zikuwe more inclusive kwa kijana ambaye yuko na ulemavu?
It's the same to ameongea juu ya kupitishwa kwa sheria, na hiyo sheria imepatiana one of the things is accessible infrastructure that wata provide what policies around kutengeneza infrastructure ya mashule na even buildings. Ameongea juu ya hiyo 5% for every 20 employees that you have, 5% must be mtu ako na ulemavu. Na pia hiyo law imeprovide paka for healthcare, ina provide direction for healthcare, education system. So unaona right now venye vitu zimeenda, kila sekta imeguzwa kuchange venye vitu zinafanya kazi, kuchange buildings, kuchange infrastructure. Hata walimu wanafaa kutrainiwa. We need more teachers kusaidia kwa hii kazi. So with this space, with the law in place na sisi ku organizations kama zetu zikicome together, tunakuwa able kusaidia watu kufikiria tunaweza change aje kenye tuko nayo ndio To include wenye wako na ulemavu.
Mhm.
Na tuna understand that it is progressive, but kitu ni ati tunafanya kitu towards kuachieve hiyo.
Towards kuachieve hiyo kitu ambayo tunafanya. Bado inasalia tu kwako, ni opportunities gani ama programs gani ambazo ziko available ambazo zina support skills na development za leaders among youth with disability?
So for naweza ongea zile tumefanya ni tuko na Jiandae, yetu ni ya employability skills for youth who are finishing universities, colleges and different institutions.
Ndio.
We train them on soft skills. Na pia sasa tuko na hiyo Inua Biz. Inua Biz ni hiyo ya innovators and businesses. Tunataka kuwasaidia ku develop business yako, kuregister hata vitu basics kama kuregister biashara yangu.
Mm.
Alafu how do I track my profit? How do I track sales? Tunafanya hiyo training. Additionally hata tuna partner na organizations zingine kama Ajira, wanafanya hiyo digital skills training. Si tuta come in, tunafanya the soft skills training na tunafanya apprenticeship. Ile we work with you for 6 months just for you to understand ile area nimechoose ya kuwork and partnering with other organizations.
Ndio.
So kusi wote watakuja Riziki Source tufanyie apprenticeship, wataenda kampuni zingine. So we work with you the journey for you to kubuild your capacity yako, kubuild skills zako, because most of the time hata tukiongea about ourselves, kazi yako ya kwanza ilikuwa probably attachment ama internship, ama ulienda kuvolunteer ndio ukalearn hizi vitu ikakufungulia milango zingine.
Mm. Ndio.
So that's the idea of the work that we're doing na programs zetu.
Mhm.
Yeah.
Asante sana. Caroline, kuna jitihada zozote ambazo mnafanya kama GCC ambazo mnahakikisha kwamba mnashirikisha vijana katika mchakato wa utungaji wa sera au uongozi wa jamii?
Tuko nazo. Naweza sema tunakuwa tuna partner na different partners hapa nje. Naweza kuambia kwa sasa tuko na moja inaitwa Here See Me. Tumepartner na our partners whereby tuna train watu on photography and videography skills.
Mm.
Wana provide the equipment na wanapewa the skills, and naweza kuambia most of them are now outgoing. Mtu sasa anaweza pata biashara, anaweza peana rate card yake, apate clients wake.
Mm. Ndio.
Tuko pia na the i3, hiyo ni ile nilikuambia about urban farming.
Ndio.
Tunawafunza na tunaweza kuambia you can get testimonies from watu wa pale Kibra, kuna wenye hawanunui mboga sasa.
Mboga, nyanya, vitunguu azinunuliwe.
Ako na zake kwa nyumba hapo nje, ako nazo hapo kwa gunia yake tu hapo nje.
Akitoka hapo nje anachukua vitu fresh. Ndio.
Yeah. Na pia tuko na a transform program, hiyo ni yenye ina work na students towards fighting or eliminating TFGBV. Tumezoea kusema GBV, lakini sasa kuna yenye inakuja TFGBV, technology facilitated gender based violence.
Mm. Mm.
Nini yenye unapata pale social media umepost kitu, unajua tu Wakenya tunaitanga keyboard warriors.
Ndio.
Unapata mtu amekuambia kitu out of nowhere, we mwenyewe haujui kwamba unadhulumu huo mtu. Tunasema kudhulumu haifai kuwa ati every time ni physical, pia kuna ile emotional.
Ndio.
So tuko na hiyo program whereby tunazunguka pia kwa shule juu tumerealize inaanza pia huko kwa shule. Unajua technology inaanza tu na sisi watu wadogo.
Mm.
So tuko na that pia, na tuko na ya leadership pia, na naweza kuambia pia tuko na short courses za catering na mechanical, watu wa Kibra ama anywhere within. Ukiona the next call, kindly follow GCC ndio juu we just finished closed the application window for the mechanical training.
Mhm.
Ilikuwa inaisha July 31st.
Ndio.
Too bad kuna maybe wenye hawakupata hiyo chance ya kupata the information, but you can follow GCC, wako na those cohorts.
Mm. Ndio.
Yeah.
Inaweza ikawasaidia sana kuweza kupata the next ni call up uweze kuona. Ungependa kuona mabadiliko gani, Caroline, ya haraka sana katika jamii yetu kuhusu vijana wenye ulemavu? Ungependa kuona mabadiliko gani wewe? Tuseme ni mabadiliko ya haraka sana ambayo ungependa kuona katika kuhusu vijana wenye ulemavu.
Yenye naweza sema ya haraka because it's a chain. Naweza sema ni chain. Hiyo ikiguzwa imeguza kila kitu.
Mhm.
Ni education. Amesema mambo ya education and all that. Tuko in era whereby technology imefanya tuweze kupata assistive device. Hizi ni zile device ambazo zinasaidia mtu mwenye ulemavu kuweza kuwa in a position ya kufanya kila kitu kama watu wengine.
Mhm. Ndio.
Mtu kama mwenye ako na ulemavu wa kuona, the blind people. Kuna kama laptop zetu nowadays, maybe unaweza install a screen recorder ama any app But kuna kitu inaitwa voice over ama something that talks back. Inakuongelesha wewe, unaiambia nifanyie hivi, inakuambia ndio hii.
Ndio.
Unaona, hiyo inampatia ile chance ya anaweza tumia pia laptop, computer. So tungeza government iweze ku subsidize hizi vitu juu kuzinunua nayo ni kazi. So kama una kitu 100,000 hivi, haupati device iko na maana yenye itakusaidia kwa miaka.
Ndio.
So wangeza reduce the pricing ya hizi vitu na pia the incentives. Unajua pia kupata hizi kama hearing aid, ukienda kwa hospitali inakuwa ngumu kupata, unapelekwa through many processes, so inakuwa shida. So wakiweza pata hizi assistive device ili mimi nipate pia that chance ya kwenda, tunaitanga special schools, but we are past taking our kids to special schools. Tunafaa tuwapeleke waweze kuinteract na hao watu wengine wanaitangwa watu normal, of which nashangaa kwani sisi hatuko normal?
Inakuwa ndio.
So wanafaa wapewe hiyo fursa ya kwenda integrated schools, let me call them integrated, whereby ata interact na hao watu aweze kupata an equal chance. Juu hapa hatuongelei, wacha niache kusema equal chance juu tutambua sisi wote tuko equal, lakini tunataka ile place, sorry, inaitwa equity.
Ndio.
Si kwamba hatuko the same level, but naweza pata usaidizi zaidi ili niweze kufikia huu mwingine. So tuweze kuimarisha education yetu. Walimu si wote wamefanya special education, waweze kuwa na ile training.
Ndio.
Hata kama umegraduate from campus na hujafanya special education, waweze kupatiwa ile training ya maybe after one year wanaassessiwa, wanaonekana umehitimisha hiyo assessment ya kuwa unaweza letewa mtoto mwenye ako na ulemavu na uweze kumhandle in a good way, because nimesema we are past the special schools, so tuko integrated. Anajua kunihandle juu huyu hajasoma mambo ya special needs, anaweza ni handle, anaweza handle huyu mtoto mwenye ako na ulemavu, you see. Na tukiweza fanya hivyo, nikitoka huko nje nitakuwa na an equal chance na huyu mwingine hata kufightia kazi. Sitakaa hapo nikuambie niko na ulemavu, because utakuwa unaona I have merit, tunaziita merit, I have that capability ya kufight an equal chance na huyu mwingine pia kwa job. So ukialign education, umealign kila kitu.
Ukialign education umealign kila kitu. Asante sana Brian, unasikiliza kipindi ya Amka na Mtaa. Flores Nekesa pia tuko pamoja sana. David na Kitare, asante sana. Alafu kuna Joshua Mwilisa wa Kangemi Flyover. Tuko pamoja sana kwenye kipindi ya asubuhi ya leo. Consolata Dome, pia nimekuona zaidi. Simon Maka, asante sana. Kaspa Andanyi. Alafu kuna Evada Simon pia nimekuona. Ibrahim Lokorito, David Wiyema pia asante sana kuweza kutegea 99.9. Unasema tuko pamoja hadi tamati mwa kipindi. Ni Shalom Kalama pia. Alafu kuna David na Kitare pia anasema tuko pamoja ndani ya Riruta Police Station. Asante kwa kuweza kutegea 99.9 Sauti ya Mtaa. Tunakaribia karibia mwisho mwa kipindi chetu asubuhi ya leo, ndugu mpenzi msikilizaji wangu. Swali ambalo nilikuwa ninakuhusisha, je, unadhani jamii yetu inawapa vijana wenye ulemavu nafasi sawa ya kujieleza, kushiriki na kufaulu kama wengine? Kwa nini au kwa nini sio? Bwana Samuel Maroko nimekuona pia unasema ndio, jamii kwa sasa imeimprove ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Asante sana kuweza kutegea 99.9. Mwenzangu hapa Boniface Osongo pia nakuona huko ndani ya kipindi asubuhi ya leo. Asante kwa kuweza kutegea. Paul Ngugi wa Kiubauni unashirikiana unasema ndio, ijapo kuna wengine bado wanapitia changamoto za hapa na pale. Jamii zinapaswa kuelimishwa kwamba watu walemavu ni watu binadamu kama kawaida. Zakayo pia nimekuona pia tuko pamoja sana kwenye kipindi. Daniel Kirwa pia tuko pamoja sana. Alafu Laban Tanui, a very good morning to you. Livingstone Akala. Alafu kuna Evelyn Monda Kavaya pia anasema good morning brother Kamadi and Boniface Onsongo. Unasema tuko pamoja sana kwenye kipindi asubuhi ya leo. Salimia wageni wetu hapo ndani studio. We are glad that we are in God's hand. Asante sana kwa kuweza kutegea 99.9. Samuel Maina Mataiga, tuko pamoja sana. Robin Onyando, good morning. Unasema unawakilisha show vizuri. Unasema na waingie ndani wote ambao wanazidi kusikiliza. Alafu Dickson Wanyama wa Nyugu pia tuko pamoja. Tulin Ambio Akini, Simon Walujir, pia asanteni sana. Samuel Maina na huyu anaitwa nani, Murage Man, pia nimekuona hapa kwenye kipindi asubuhi ya leo. Je, tunachukua hisia zako za mwisho. Na katika hisia zako za mwisho ningependa uweze kuniambia ni Ni nini ambayo ungetaka kushare na huyu kijana ambaye yuko na ulemavu na wale vijana wengine kuhusiana na programs ambazo ziko available sasa humu nchini? Karibu sana.
Tafadhali rudia. Programs ziko available.
Nikisema message yako ambayo ungetaka kushare na other young people ambao wako na ulemavu, sawa, ambao wamekuwa wakisikiliza kipindi hiki.
Na kwanza, don't give up. Usiwache kujisukuma, usiache kubuild skills zako kila siku. Usiache kutafuta. Sometimes unajua unakuwa discouraged because barriers ni mingi.
Ndio.
But usi give up, endelea kujisukuma because sahi kama organizations kama zetu na venye vitu zinabadilika kwa environment, opportunities zinaanza kujitokeza because sasa community yetu tunaona inaanza kukubali watu wako na ulemavu. Na on top of that, wakikubali inamaanisha tuna create opportunities na spaces. So not only mimi as an individual ni create space, but community inaendelea ku create space. So don't give up, continue kujisukuma na kutafuta. Usi give up. Hata ukitry mara ya kwanza ikose, endelea kujaribu, kuna ile yenye itakuwa yako na utapata.
Asante sana. Wanjiru, what is your closing remarks? Karibu sana. Mwangi, sorry.
Kwangu ningetaka kuambia kijana mwenye ako huko nje, you have a voice. Uko na sauti. Utaongea na watu watakusikia. Usijione we ni mdogo ama we hausuit kwa the community. You have your voice, voice it out. Pursue your dreams. Mtu asikuambia the only thing unaweza fanya ni education. You can be a doctor, you can be a lawyer, you can be an engineer. Don't limit yourself. Na if you ever feel like you are alone, we are in this together. We are fighting for a better place.
Asanteni sana. Tumekuwa na mjadala mzito, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, na wa kina zaidi wa kuhamasisha kuhusu nafasi na uwezo wa vijana wenye ulemavu katika jamii yetu, kutoka kwa Jean Auko wa Riziki Sources, na tumejifunza kuwa kila kijana ana kipawa na vilevile kinachohitajika ni jukwaa la kuonyesha uwezo wao, si huruma bali fursa sawa. Tukubaliane hivyo, sio huruma but fursa sawa. Alafu vile vile tumekuwa na Caroline Mwangi ambaye ametukumbusha kuwa haki za vijana hawa zipo kisheria, lakini utekelezaji ndio changamoto kubwa tu. Ni wajibu wetu sasa kama jamii kuhakikisha kuwa vijana wote bila kujali hali zao na vilevile kimwili au kiakili, na wanapata nafasi ya kuishi maisha yenye heshima, hadhi na mafanikio. Tusiwaweke pembeni, bali tuwaweke mstari wa mbele katika ajira, elimu, vilevile na maamuzi ya kijamii. Kama jamii tunajikumbusha kwamba ama kama jamii tukumbatie ujumuishaji wa kweli, tutajenga taifa lenye usawa na utu wa maendeleo kwa wote. Asante sana kwa kuungana nasi na kukumbuka kwamba kuendelea kushiriki mjadala huu hata nje ya studio kwa vitendo. Hadi wakati mwingine, tunasema empower na empower na endelea kujifunza kila wakati. Mjadala huu, ndugu mpenzi msikilizaji wangu.